Ruth anasema, Debra, nauliza mtu anaweza torokea deportation before amalize contract na afanikiwe kurudi Kenya? Agent anasema nigome kazi na anaogopa watafanya nini. Issue ni Waititu ameanza kuniharass sexually. Guys, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do respond to my fans. This is one way I interact with my fans one on one and it makes me feel good. So nataka kujibu swali la huyu mwanadada. The way anauliza hii question na ile response amepata kutoka kwa agent inaonyesha kama huyo ni yule agent mwenye hajui kufikiria. Agent mwitu. Anaitwa agent mwitu, ajijui. Unaharasiwa na mwanaume sexually, agent anakuambia ugome kazi. That is why niliambia watu wengine agent ni biashara tu wanafanya, hawajui ukijipata kwa situation kama hii unafaa kufanya nini. Na unaona the lady amefanya the right thing kuambia agent, but agent mwitu anamwambia goma kazi. Akigoma kazi, mama atamuuliza mbona amegoma kazi, atamjibu aje? I have dealt with cases of this type. Huyu agent wako anafaa ongea na ofisi ya Saudi Arabia, watafute njia ya kukutoa hapo. That is the procedure. Mambo ya kusema ati ugome kazi, na ukigoma kazi upigwe na bibi akuulize mbona umegoma kazi, unamjibu aje? So ni kujibu umeuliza, ukitorokea deportation before umalize contract unaweza kufika nyumbani ufanikiwe? Ndio. Lakini are you far from deportation? Pia angalia uko how far you from deportation, because unaweza enda polisi. Polisi iko mbali na wewe, deportation iko karibu. Ukienda deportation kabla hujamaliza contract utafanikiwa kurudi nyumbani tena vizuri sana. So long as ukifika pale deportation, wao watu wanatolewa fingerprints. Tajiri wako anakuwa identified, anaambiwa alete passport kama amebaki nayo. Anaambiwa kutafutie exit, unarudi nyumbani. So this is a matter of life and death. Hao wanaume wa Kiarabu saa zingine wanatumwa na mabibi zao. Nimekuwa nikifollow sana sana sana. Huwa wanatumwa na mabibi zao, wengine wanataka sacrifice, wengine wanataka damu, but hawawezi kukuambia. Wengine wanafanya biashara na mabibi zao kupitia au maids. So ukiwa na changamoto kama hilo, usiwahi ambia bibi yake like mzee wako anafanya hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Hii kesi kama hii inataka wisdom. So huyo agent wako akikwambia ugome kazi, sijui anafikiria aje. Unagoma kazi from at what ground? So ukifika deportation utarudi tu nyumbani bila tatizo. Usikubali mtu akutekea advantage. Usikubali utumike vibaya. Usikubali ukue utumike kama ghala ya kubeba sacrifice za madhabahu za watu wengine wa biashara za giza. Maana kuna watu wanataka tu damu za watoto wadogo. Kuna Waititu watakuja hapo, hakikisha amekutia mimba, hakikisha hujatoka na hiyo mimba kwa nyumba yao, unazaa, wanaua mtoto ama wanakumaliza wewe na mtoto wakitaka damu. So vitu kama hizi huwa ziko, na usikubali kupatia mtu chance akuharass. Because nimegundua kuwa kuna watu wengine unaharasiwa na mwanaume kutoka kwa nyumba, anakuwa abuse sexually. Ukienda kwa ofisi unapata kuna tena timu mafisi yako pale anakufanyia the same thing. Unashindwa unakimbilia wapi? Nataka kukuambia watu wangu, we need to be very careful. Hao watu wasituchezee. Onyesha mtu umeenda kufanya kazi. Agents, sikizeni wasichana wenu. Msingoje mkikuja hapa kuanikwa ndio mnaanza kulia. Mnaanza kusema hatutaki biashara zenyu ziendelee. So agent, that is not that response is making no sense to me.
Because hata sasa anashindwa ataacha atagoma aje, kwa sababu jua sana sana Waiguru ndiye ako karibu na yeye, atamuuliza mbona umegoma kazi, kwa nini? Na hiyo rule tumepitisha kuwa usiwahi ambia Waiguru kama bwana yake anakutaka, kwa sababu saa zingine hii inakuanga mara mbili, aidha bibi ajui kabisa ama bibi anajua kila kitu. So if you can get means of reaching to deportation center, the better. Okay? That is the only thing naweza kukuambia, lakini pia if you need further help from me, my number iko kwa bio. Press the word phone. Itakuja. Itakuleta hadi kwa WhatsApp yangu. Tuongee into details because sometimes tusinyamaze. Ukiona kitu red flag usinyamaze, kikiumana ndio uanze kuongea, haileti shangwe. So let's be there for one another and let's make this world a better place for everyone. Agents, msichana wenu akisema ako na shida, hakikisha umetatua. Kumwambia agome kazi without giving a solution, it is not fair. So my dear, ukipata njia ya kufika deportation utarudishwa nyumbani bila wasiwasi yoyote, because you are just running away to save your life. Ukiona mwanaume wa nyuma anakunyemelea, inakaa ni kama ni kaburi imeanza kukuita, inakukaribisha. Jaribu kutoroka. Let's say no to premature deaths. Tusikubali watu watutumie vibaya. Tumeenda kufanya kazi kama maids. Let us stick to our lane kama maids. Pia sisi tuko na mabwana zetu nyumbani, tuko na watoto. Hao watu wanapenda kuchezea wasichana sana, wakifikiria ni toys wameletewa za kuenjoy. Onyesha mtu wewe sio toy, wewe ni binadamu, uko na majukumu na uko na vision. Yeah. Thank you.